Mnastahili kukua katika rehema na neema ya Bwana. Mnastahili kuangalia vile Mungu anataka muwe. Yule ambayo anataka kukua vile Mungu anataka, mnastahili kufuata nyayo za baba yenu, nyayo za mama yenu, yani wazazi wenyu. Mkiambiwa jambo mnastahili kunini? Kufuata. Nyinyi ni watoto wa nyumba ya Bwana. Maybe wazazi hawajaokoka, lakini mzazi hata kama hajaokoka hawezi kudanganya utembee kwa njia mbaya. Hawezi kudanganya. Saa ingine unaweza ona mama amerudi akiwa amelewa, lakini wewe mtoto unajua njia ya Bwana. Hiyo kulewa usifuate. Glory be to God. Mambo mabaya ambayo mzazi anafanya naye usifuate, lakini mazuri akikwambia fanya mazuri uweze kunini kufanya. Ufuate njia za baba na ufuate njia za mama. Kuna msichana mwingine ni mtoto wa mjomba wangu. Huyo mama yake alikuwa ni mama ambayo aliwachiwa mtoto mwingine juu mama ya huyo msichana mwingine alitoroka, aliachana na bwana yake. So akaweza kumchukua akaishi na yeye. Naye watoto wake hapa, wasichana wake, angeweza kumwachilia nafasi ili aweze kuenda nje. Ha? Kuenda nje, kuanana nje, kufanya mambo zao nje. Haya yote huyo mama alikuwa anafundisha watoto wake tabia mbaya. Naye huyu mtoto ambayo aliwachiwa ili akae na yeye hakuwa anataka kuingiana na tabia ambayo huyo mama alikuwa anafundisha watoto wake. Ikawa siku moja huyo mama akasema la kwamba wewe Auma leo hautakula. Huyo Auma akasema la kwamba sitakula kwa sababu gani? Unaona hizi vitu vyote ambavyo viko mali hapa, mwenzako huyu ndio ameleta. Na akauliza ameleta kwa njia gani? Anafanyanga kazi? Sijaona akienda kukata miwa ili aweze kuuza huko nje. Naye mama yake akamwambia huyu, akamwambia la kwamba sikia na usikie kwa makini. Huyu Adhiambo anatembea nje, kuna wale ambayo wako na pesa huko nje. Naye wewe unataka kukua mtakatifu, hautaki kufanya hiyo kazi. Huyo akamwambia, mam, mimi sitaki hiyo kazi, bado mimi ni mdogo, naye nataka kuendelea na masomo yangu. Huyo mama akamwambia, masomo gani? Unataka kuendelea na masomo gani? Hapa kwa kijiji hakuna yule ambayo anaweza soma na apite darasa la 5. Surely kwa area zetu hakukuwa na yule ambayo anaweza soma na apite darasa la 5. Akisoma zaidi ni darasa la 7 na afanyi mtihani. Glory be to God.
Hallelujah.
So nawafundisha la kwamba yale ambayo mzazi ambayo anaweza kukufundisha mambo sio sawa mbele ya Bwana, hiyo tunastahili kukataa. Lakini mambo mazuri tunastahili kukuwa watiifu mbele ya wazazi wetu. Tukue watiifu, tukue wale ambayo wanamcha wazazi wetu vile tulivyomcha Mungu wetu. Tunafundishwa kuhusu kutokuwa na wivu ndani yetu.
So huyo mama alikuwa mbaya na akaweza kufundisha watoto wake njia mbaya. Naye ule ambayo alikuwa nini, hata akikatazwa kukula ange nini, angekuwa tu, angeshinda njaa, angeenda jikoni ili aweze kuchukua vitu ambavyo amekatazwa. So ukikatazwa kitu usifanye na usifanye. Glory be to God. Mambo mabaya ni mabaya. So huyu aliona la kwamba vile mama amenikataza nisikule, sitaenda jikoni nitafute kenye ninaweza kula. So hapo nje akaweza kunini, akaweza kutembea, akaenda huko kwa maduka. Imagine, akaanza kutafuta vichwa vya miwa, zile mabakio ya juu, anachukua anakatakata ili aweze kunini, kutafuna kwa sababu ya njaa na kwa sababu alikuwa mtiifu kwa huyo mama. Glory be to God.
Haleluya.
Watoto tukue watiifu, tusifanye mambo ambayo ni mabaya kwa Bwana. Maandiko yanasema la kwamba therefore rid yourselves of all malice and all deceit, hypocrisy, envy and slander of every kind. Kwa hii maandiko tunasoma 1 Peter chapter 2 from verse 1. Tunapotaka kukua vyema mbele ya Mungu, tunastahili kuachana na hayo yote. Kila kitu kinaweza kututenganisha na Mungu. Tuweze kukua kama newborn babies. Verse 2, like newborn babies, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation. Grow up in your salvation. Mnajuana na Mungu wakati mko wadogo. Kate, I don't want movements. Call everyone to come inside.
Yaani wako Sunday school. Nasikia Alice akiwaambia.
Oh, Alice amekuja. So we have to be like newborn babies. Crave pure spiritual milk. Yani, we have to be like newborn babies. Tunajua la kwamba watoto wachanga hawawezi kufanya mambo mabaya. Watoto wale ambayo ni wachanga wanabebwa tu, wanapewa tu maziwa, hawawezi kufanya jambo mbaya. Hivyo ndivyo maandiko yanatuambia la kwamba tuweze kukua kama hawa watoto. Na tunaweza kukua kama watoto namna gani? Tukitamani ili wokovu ambayo tulipata iweze kukua. Iweze kukua. Ukitamani wokovu wako iweze kukua, so that by it you may grow up in your salvation. So katika hiyo hali utaweza kukua katika wokovu wako. Utaweza kuendelea kukua kwa wokovu wako. Haleluya. Hauta nini? Fikia tu kiwango ambacho uko, lakini utaweza kuendelea kukua. Utakuwa tu pole pole. Kukua si ati unakuwa tu mara moja na umekuwa prophet na umekuwa vizuri mbele ya Bwana. Kukua ni ya pole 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 pole. Unafanya wokovu ambayo umepata kuweza kukua. Now that you have tested that the Lord is good. You have tested the Lord is good. Tumeweza kuonja la kwamba Bwana ni mwema. Bwana wetu ni mwema na anatenda mema kila wakati. Tumeonja. Wale ambayo wameonja, hata ukiwa umeonja ukiwa mdogo, najua la kwamba watoto wote ambayo wako hapa wanajua maana ya wokovu. Si mnajua maana ya wokovu?
Halo? Mwangi, unajua maana ya wokovu? Unajua maana ya wokovu? Steven, unajua maana ya wokovu? Na umekiri wokovu? Umekiri wokovu? Hamjakiri wokovu, lakini mnafundishwa kuhusu wokovu, si ndio? So mkitaka kukua katika hiyo wokovu, roho yako lazima itamani kukua. Kama roho yako haijatamani kukua, basi hautakuwa na hutakuwa vile Mungu anataka. Glory be to God. 1 Corinthians 3 hapo tu. 1 Corinthians 3 hapo tu. Tunastahili kukua kama watoto wadogo. 1 Corinthians 3. 3 tuanzie to 1. Brothers, I could not address you as spiritual, but as worldly, mere infants in Christ. I give you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. So hapa Paul akaweza kunena na watu wa Korintho vile maandiko yanasema hapo 1 Peter 2 la kwamba tunastahili kukua like infants ambayo wanakunywa nini? Maziwa. Ule ambayo akopiwa, ule ambayo hawezi kufanya mambo yote mabaya. Naye mali hapa Petero anasema la kwamba anaongea na watu wake kama wale ambayo bado wako dunia, bado wako dunia, watu ambayo bado hawajui chochote. So hapa inatufundisha la kwamba hata tukiwa kama watoto wadogo, naye tumekuwa, naye tunastahili kuwa area ingine, tusikae kama wale ambayo wanafanya mambo mabaya, na tukae kama watoto ambayo hawajui chochote. Glory be to God.
Hallelujah.
Tukue kama watoto ambayo hawajui, hawawezi fanya mambo yoyote mabaya. Naye hapa Petero anasema la kwamba ninawaongelesha kama wale ambayo ni wa dunia, wale ambayo bado wanapewa tu maziwa, wako kama watoto. But be an infant in Christ, kuwa mchanga ukiwa ndani ya Yesu Kristo. So mnapewa maziwa kwa sababu gani? Hamjakuwa. Haleluya. Mtu yule ambayo hajakuwa, hajafika ukomavu, anapewa tu maziwa, maziwa, maziwa. Na wakati amekuwa ndio ataweza kupewa chakula ambacho ni kingumu. So jambo ambalo ni la muhimu, tunastahili kuachana na dhambi. Tunastahili kuachana na dhambi. Vile nilivyowaambia la kwamba Mungu aliweza kuniokoa nikiwa standard 6. Hapo standard 6 nikaweza kupokea wokovu. Naye yule ambayo nilikuwa nakuwa nikiwa kwa mkononi mwake alikuwa anaitwa Trufosa Adhiambo. Akaweza kunilea kwa maziwa, akinipatia maziwa, yani kunionyesha jinsi tunastahili kukaa na Mwenyezi Mungu.
Unajua ukiwa mtoto all of a sudden unaweza ingia na marafiki, na mchezo ya watoto inakuanga tofauti tofauti. Wakati uko mtoto, unajua kupata ufahamu ya kutenga dhambi inakuwa ni ngumu. Hata mwenzako anaweza kuingiza kwa tabia ambayo hautaelewa ni mbaya. Halo, hautaelewa ni mbaya. Lakini Mungu ambayo amekuweka katika kikundi chake cha wokovu atakuachilia neema ili uweze kuendelea na kupata ufahamu. Kidogo kidogo utaanza kukataa dhambi. Utaona hii ni dhambi. Utaona hii mama amenikanya. Utaona dadi amenikanya nisifanye jambo fulani. Oh, kanisa ambayo ninaendanga, pastor ametukanya tusitembee kwa njia hii. So unapofikia kwa njia ambayo ni chukisho kwa Bwana, basi huyo Roho Mtakatifu atakufundisha hii jambo ulifundishwa na umekanywa usifanye. So tusifanye mabaya, na tukiendelea kufanya mabaya, hiyo inaonyesha la kwamba tumechukia huyu Mungu, tumemchukia. Tumemchukia. Glory be to God.
Hallelujah.
Wakati mama anachapa mtoto wake ama baba anachapa mtoto wake, anamchapanga kwa sababu amefanya mambo mabaya, amefanya kitu ambacho ni kitu ambacho sio sawa mbele ya Bwana. Kitu ambacho sio sawa. Tuseme tu ukifanya kitu ambacho baba yako asakukanya na umerudia kufanya, umefanya mbaya, na baba yako mama yako akikupata atakukanya, atakuchapa kwa sababu amerudia, amekuambia na bado unarudiana nayo. Tukirudi katika 1 Peter chapter 3, 1 Peter chapter 3 hapo verse 15. Is it 15 ama 13? 13. 13. Maandiko hapo inasema, who is going to harm you if you are eager to do good? But even if you should suffer for that is right, you are blessed. But even if you should suffer for that, you are blessed. So hapo, just verse 13, who is going to harm you if you are eager to do good? So in our houses, if we are eager to do good, to please our parents, to do whatever the parents wants us to do, who can harm us? Can a mother just take the stroke and cane you without anything happening, without doing anything wrong? Mama yako anaweza kuchukua tu kiboko na aanze tu kuchapa wewe kama hakuna jambo lolote umefanya. Mary, I know your mom. Anaweza chukua tu kiboko akuchape tu? Hawezi. Ndio maandiko anasema la kwamba nani anaweza kudhuru kama umetamani kufanya mambo mazuri? Kama moyo wako inatamani, unajua kitu ambacho unatamani unaendelea kuyafanya, kutenda vile inavyofaa.
Hata kama ni ngumu aje, unajaribu kuyafanya. Hata kama ni ngumu kufanya mema, kufurahisha wazazi, kufurahisha yule ambayo ako karibu na wewe. Unajua la kwamba Mwenyezi Mungu ako juu mbinguni, naye yule yale ambayo tunatenda katika ulimwengu ndio tutajajiwa. Haleluya. Tutahukumiwa kwa yale ambayo tunatenda. Chochote tunachotenda tukiwa katika ulimwengu tutahukumiwa kwa ajili yake. So tuweze kufuata mambo ambayo ni sawa, tusikae wale ambayo wanakuwa na mauongo, tumejawa na vitu ambavyo vinaleta chukisho ndani ya Mungu. Tukue sawa, tukue wateule ambayo Mungu surely ameteua ndiposa afuate njia zake. Glory be to God. Tukue wateule, wale ambayo surely wameteuliwa. Unajua kanisa, watu wanachukua kanisa ni kama pale tu pa kuendea, lakini kanisa ni pale pamewekwa ili tuweze kushiriki pamoja, tujue njia za Mwenyezi Mungu, tufundishwe njia za Mungu ili tunapokuwa tunakuwa tukijua la kwamba njia hii ni sawa, njia hii ni mbaya. Vile Timothy akasema la kwamba neno lolote ambalo limeandikwa ni la kukosoa sisi, na yote ni kinywa cha Mwenyezi Mungu. Yeye ndio amenena hayo na ameweka kwa vinywa vya wateule ili waweze kuandika. So tukikanywa kupitia maandiko, tuweze kukanyika, tuweze kukataa yale ambayo tumekanywa, tuweze kukaa vile tumeambiwa.